Sasa nataka kumwalika mjumbe wa Tetu, Wadeto.
Mmeshindwa kunifikia. Call Honorable Karume ama muende kwa John Michuki. Ben John Michuki ndiye alituambia kama mnataka kuongea na mtu wa Mount Kenya apitie kwa Uhuru Kenyatta. John alituambia hivyo. John Michuki akatuambia hivyo. Tuwe tunaenda pale. Uhuru Kenyatta akawa ndio mlango wetu. Wale watu wanaongea na Uhuru, na mimi sina shida na Uhuru na sina shida na Matiang'i. Lakini Uhuru tuliambiwa tukufuate sisi wa Kikuyu. Wakati wako ukifika ukatuambia tushikane na William Ruto. Tukiendelea 2022 ukatuambia tufuate Raila. Safari hii umetuambia tufuate Matiang'i. Uhuru Kenyatta, do you have a problem with Kikuyus? Kuna shida kidogo kwa sababu wewe tulipewa na wale waliokuwa. Ungetuambia mfuate huyu ndio sasa wakashikane pale. You are not telling us that. Hiyo ndio ni swali nimeambiwa niulize na watu wa Rift Valley kama Uhuru ako na shida na Wakikuyu. Mara tatu ametuambia tufuate watu wengine. Asanteni sana Gachagua, tunakuheshimu na tutakufuata kwa sababu wewe unatuonyesha ile njia. Bazenga, naona kama wewe ndio umeachiwa hii boma. Ushikilie. I know where your generosity has come from. Tulipokuwa tunatafuta hii serikali, wewe ndio ulikuwa unatutolea mbuzi mahali tulikuwa tunaketi. Kwa hivyo we have seen where you got your generosity. By the way, huyu mtu hata mama akiwa mgonjwa alinitumia thiguku. Hewe mwega atia. God bless you.
Thank you so much. Ndingĩrenga maitũ Jane, no rĩu Ngogoyo, tafadhali, we nĩ ngũkũrenga.
Asante Mheshimiwa Munyoro, kanisa, Your Excellency Rigathi Gachagua, rafiki yangu Bazenga na viongozi wote. Kwanza nichukue nafasi hii kusema mara ingine pole kwa Gakuya. Gakuya tunafanya kazi na yeye, mimi ni mjumbe wa Kajiado North na nimemjua akiwa diwani pale Nairobi na mimi nikiwa kule Kajiado. Nimekuwa pia MCA na kwa hivyo kwa muda mrefu ni mtu tumekuwa tukijuana na mara mingi tunasimama kwa chama moja. Yangu yatakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya miaka ya mama na viongozi ambao wameleta ikiwemo mpaka ndugu ya Gakuya na wale wote ambao wamezaliwa na Gakuya. Tuseme pole kwenyu, mjikaze na neema na faraja ya Mwenyezi Mungu iwatoshe kwa wakati huu. Kwa sababu ya masaa, mimi niko na jambo moja tu la kusema. Mheshimiwa President William Ruto ambaye tulikuchagua, tulikuwa chama moja sisi na Gakuya. Mambo mengi na umefungua mwaka ukisema kila mtu akuja akisema track record yake, track record yake. Umesema pia utachaguliwa kwa sababu ya kujenga. Hapa Murang'a nimeketi na governor wa Murang'a nikamuuliza nyumba za housing mumefungua ngapi? Akaniambia zero. Pale Kajiado I am sure it's nataka achaguliwe na track record. Kama Nyandarua amejenga nyumba kura 200. Kama Murang'a hakuna nyumba imeingiwa, pia hapa asipewe nini? Pale Kajiado hakuna nyumba ya housing imeingiwa na mtu yoyote. Kwa hivyo apewe kura ngapi? You have said let us use the track record for election. The track record of William Ruto, according to him, is affordable housing. In Nairobi nimesikia nyumba zimepeanwa ni 1400. Apewe kura ngapi? 1000. Kura zingine zote, na hatuna msamaha kwa kumwambia aende kwa term moja. Na nikienda kumalizia, hakuna vile mtu ataua watoto, hakuna vile mtu ataua uchumi na mtuambie achaguliwe mara ya Na nikimalizia, kama United Opposition tutaelewana na tutatoa candidate mmoja wa kupambana na Kasongo aende akienda. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Gogoyo. Meja, MP wa Kayole.
Asanti Bwana Munyoro. Familia ya Alice tukiongozwa na Mheshimiwa Gakuya, kanisa and our second deputy president. Mama yake sikumjua. Mheshimiwa Gakuya amekuwa baraka kwangu, kwa familia yangu na kwa watu wa Embakasi Central. Wakati nilichaguliwa kuwa mbunge, yule mtu alinionyesha vile mtu ana behave. Nilionyeshwa njia na Mheshimiwa Gakuya. Na kwa hiyo na mimi Gakuya nikasema ile barabara unasema twende, hiyo lazima nikufuate. Kwa hivyo nataka niulize watu wa Murang'a, watu wa Nairobi, Mheshimiwa Gakuya ana sisi ni jukumu letu kuhakikisha hiyo wakati ikifika na sisi tutapanguza yeye machozi na hiyo kiti ya governorship ya Nairobi. Niseme tusiongee sana, mama ameninua sifa mingi. Kwa hivyo tukiangalia mama amekuwa mtu mzuri. Mchungaji, umefanya nifikirie kitu yenye sijawahi. Mchungaji, umefanya nifikirie kitu yenye sijawahi fikiria. Wakati umesema tufanye hesabu, nimefanya hesabu nikaona alikuwa na mimba miaka 6. Kwetu tuko wengi kidogo. Nikaona mama yangu alikuwa na mimba miaka 7 na kitu. Nikafikiria na vile mnasema na zile shida naonanga wa mama wanapitia, ndio huyo mtoto afike hapo. Nikaona ni ukweli wa mama wanafaa kuheshimiwa. Wakati tunaheshimu wa mama, lazima tuheshimu hawa watoto wao. Wakati president anasimama anasema watoto wapigwe risasi, ni kukosea wa mama heshima. Wakati president anakataa kutuma pesa ya capitation ndio watoto wetu waende wasome, hiyo ni kukosea wa mama heshima. Tuseme namna hii, watu wa Murang'a, Nairobi, sisi tumeongea na lugha moja, na sisi tumesema Kasongo ni one term. Tumesema Kasongo ni nini? Kwa sababu ile maongo ama ile uongo tumepewa ile Nairobi yetu, sisi hata hatujui iko namna gani. Ni mingi sana. Na hapa Murang'a najua uongo imekuwa mingi. Lakini viongozi wa Murang'a na viongozi wa Kikuyu, mimi nawaomba tafadhali, tafadhali tuheshimiane, ama namna gani? Watu wakisema wako one term, hao ndio walitupatia nini? Ama nani alisema? Nani amepatia sisi kazi? Si ni nyinyi mmetupatia kazi? Sawa Munyoro. Kama nyinyi ndio mmetupatia kazi na mnasema nyinyi mnataka kuwa one term, hiyo ni jukumu langu kufuata nyinyi vile mnasema, ama namna gani? Si ndio hiyo? Nataka niseme tulikuja hapa Murang'a tukikuja kuuza hasra, kwa sababu tulikuwa tunajua Wakikuyu wanapenda sana maneno ya biashara, na tukiwaambia maneno ya biashara itainuka ni bottom up, watakuja waingie. Sisi wote tukiongozwa na kanisa ndani, kweli? Sasa amejua Wakikuyu wameerevuka. Sasa anaangalia tena pande ingine. Sasa hii maneno ya Singapore, hiyo sio nyinyi mnauziwa, inauziwa wale wengine wenye wanafaa kudanganywa, kwa sababu hao hawawezi danganywa na nini? Na hasra. Kwa hivyo sisi naomba, nataka niseme namna hii ya mwisho, kama viongozi tushikane. Senator wa Nairobi, na kuheshimu, ile kazi unafanya ni mzuri. Nimeona wanakurushia mawe. In Kikuyu we say, mti yenye haina matunda hairushiangwi mawe na vijana. Kwa hivyo ile matunda uko nayo, na kwa kusimama ukweli na kusimamia Wakenya na ukweli, ndio unaona hiyo mawe inakuja.
Wakufukuze wasikufukuze, Nairobi tunakuheshimu na tutasimama na wewe. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Major. I want to apologize to the moderator and the clergy. Nĩ tuoya kahinda karaihu mũno, no ngwenda kuga ng'ombe noru nĩ mũĩ ndĩthĩnjĩkaga, githĩ tiguo? Na twĩna mũteti. Your Excellency, we seek your apology. I mean, I want to apologize and seek your understanding. We have very many people. So Senator, tafadhali, ingekuwa namna hiyo. Ya mwisho, andũ a Kĩgumo tũkũiyũria basarĩ, nĩ mũkwanĩrĩrwo, nĩ mũĩ ũrĩa tũthiaga. Jana na juzi tumekuwa kwa maombolezi, tunaongea na Gakuya, nikamwambia wale watu tulikuwa nao wakuje hapa wajione ground. Nafikiria kila mtu hapa ameenda nyumbani akijua ground Murang'a, ground Kigumo, vile tunasema. Turauga atia? O ũguo turauga. Ngai amũrathime, amwĩke.
Asante Mheshimiwa Munyoro. Our moderators, the sitting moderator and the just retired moderator, wachungaji wetu, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Gakuya, ya mama, gavana wangu na viongozi wote waliofika hapa na wananchi nyote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kigeithio cio ngiona gwikeho mwire nĩ ageithio nĩ jiunyu tu. Asante. Mimi pia nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu hasa kwa ndugu yetu James Gakuya, gavana mtarajiwa na ambaye tunamwombea sana. Wewe na wale ndugu zako, poleni sana kwa kuachwa na mama. Na kwa sababu muda umepita sana, mimi sitaki niseme mengi, ila niseme kwamba mama amekuwa kielelezo kizuri. Amekuwa deacon wa kanisa. Na hayo maombi ndiyo ambayo amefikisha Bazenga mahali alipofika pamoja na wale ndugu zake wengine. Na lakini kabla sijasema mengi, nataka niite dadangu, seneta mwenzangu Karen Nyamu. Na tafadhali Karen, najua upande wako, tafadhali utumie wisdom. Please tumia hekima. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, Governor Kang'ata, na atongoria othe arĩa me gũkũ ũmũthĩ, nĩndamũgeithia. Mimi naitwa Karen Nyamu, mimi ni nominated senator pale Nairobi, na ndio umeona niko hapa, na hakuna vile hii ghafla ingeendelea kama mimi siko hapa. Na yeye anajua vizuri nimetoka nje leo usiku ama leo asubuhi. Wakati nilisikia hii maneno, nilimpigia simu na nikatuma msumari yangu, sababu sisi ni ndugu na dada. Asanteni sana. Sisi pale Nairobi tunaishi kama ndugu na dada. Si umeona Sakaja ametuma timu yake yote hapa, hata county secretary, na ni competitor wake. Na tusiseme huyu atakuwa governor Mkikuyu Nairobi. Hapana, huyu ni governor atakuwa wa Nairobi yote. Watu wote. Phase 5, phase 4 kumejaa Wajaluo. Sairo nimemuona hapa ni MCA Mkisii. Huyu kijana huyu last born wa Nairobi. Nyoix. Mahali tumeweka Nyoix kulikuwa Mkamba. Si ndio? Kwa hivyo huyu msimchomee kwa kumuita governor Mkikuyu, mtamchomea. Museme governor wa Kanairo, Deputy President wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Mimi unajua nilikuwa rafiki yako. Na niye hakwa, jarie hakwa, mimi ukumiss. Na hata naangalianga video za zamani pahali tulikuwa tunafanya kazi vizuri pamoja. Haki ya Mungu, naona vile unaongea, vile ulikuwa umenyorosha mambo. Nasema natamani kama mambo ingeendelea hivyo. Lakini kwa sababu mambo iko vile iko hapo saa hizi, mimi sitasema mimi ni wa wapi, lakini si mnajua? Si mnajua tu?
Na tukiwa pande tofauti, mkiwa hiyo pande muko na mimi nikiwa ile pande niko, sisi wote ni jamii. Andũ aitũ, sisi wote ni jamii na hatutawahi kosana. Na kugaga atiriri, niĩ ndĩ mwana wanyu na kwĩra mũciare ndekagwo atĩa ndateagwo, koguo niĩ ndĩ mwena ũcio ta mwana wanyu na gũtirĩ kũndũ mũtikonde tondũ ndĩ wanyu. Mwathani agocwo. Bazenga, pamoja sana, tunakupenda, tunakuheshimu na tuko pamoja.
Pigieni Karen Nyamu kwa sababu ya kutumia hekima. Sasa nataka nimuite ndugu yangu Seneta wa Kirinyaga, Senator James Murango, ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo lakini akatimuliwa na William Ruto. Njoo useme mawili matatu ndugu yangu.
Asante sana. Your Excellency, the Second President of the Republic of Kenya, kwa ombili tulio nao leo, viongozi wote, watu wa Murang'a, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningetaka kuleta rambirambi zangu na familia kwa familia ya Bazenga, na tunamwombea Jalali ampe nguvu na ususuani wakati huu mnapambana na mawimbi mazito ya kuachwa na mama yetu kipenzi. Ya pili, mimi si mnasihi, kwa hivyo siwezi kupeana wosia, lakini niko na jambo moja ama mbili nitasema. Serikali inayofanya kazi na iko na mfalme inafaa kuwa wananchi wanajivunia, lakini hakuna siku utatarajia kupewa kiti katika kasri ya mfalme ikiwa mfalme mwenyewe anakaa chini. Serikali ambayo tuko nayo saa hii mfalme anakaa chini, kwa hivyo hakuna venye anaweza kutupatia kiti. Na ya pili niseme ya kwamba tunapoongeleza wananchi ni vizuri kujua tunasema nini. Tunajua mbio za panya hushindwa na panya, ama sio? Mbio za farasi hushindwa na farasi. Na kwa hivyo hakuna siku panya atakuja kuwa mshauri katika mbio ya farasi. Kwa hivyo kama sisi ni watu wa one term, kama mimi ni one term, mkereketwa sugu wa Riggy G na chama ya DCP, hatutaki kupewa wosia na wale ambao ni washauri wa mbio za panya. Sisi tunajipatia wosia sisi wenyewe. Na ya mwisho, ndugu yangu Sifuna, unajua nimesikia ukirushiwa maneno, lakini nilikuwa najiuliza akili mainzi, akili tunduizi zitapatikana wapi kama kipimo cha kupima akili nzuri ni kukubaliana na kila kitu ambacho kinasemwa na akili vichaa, akili za uchochole kama akina Junet, akina Cherargei na wengine? Haiwezi patikana. Kwa hivyo ningesema uendelee na njia hiyo hiyo na ujipe nguvu. Na ujue ya kwamba ukiona kivuli cha mtu mfupi kianza kuwa kirefu, ujue ni machweo ama ni macheo. Siku yao inakuja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Senator Murango. No anjĩraga twĩ mbunge atĩ mwĩhoko wa ngitĩ atĩ ũthiraga riko rĩa hingwo na ndanakiuga ũguo ũmũthĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ wa Kirinyaga. Na kwa hivyo tunaendelea vizuri. Asante sana. Ningetaka sasa nimuite seneta mweledi wa Kiswahili sana ambaye anasema Isaka, Ibrahimu na Yakobo, seneta wa kule Laikipia, ndugu yetu John Kinyua, na ambaye ni seneta wa kuchaguliwa mara ya pili. Karibu sana Mswahili mwenzangu.
Asante. Asante sana. Kwa familia ya mwenda zake pamoja na viongozi wa kanisa, wachungaji wote, pamoja na naibu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na nyinyi nyote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kupita mabonde na milima kuja kukuambia pole sana Gakuya pamoja na familia yote, kuambia pole sana kwa nyinyi kumpoteza mama yenu mpendwa. Najua hata japokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Alisema sitawajaribu na majaribu ambayo hamtaweza.
Kwa hivyo sisi tunasema pole na pole sana. Mimi siku ya leo ninataka kusema tu ya kwamba nilimsikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya akisema ya kwamba yeye ndiye mwerevu zaidi kushinda marais wote ambao wamekuweko kwa sababu yeye ako na degree na ako na PhD. Mimi nikakubaliana na yeye kwa sababu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Jomo Kenyatta, alikuwa si mwerevu sana, hakuwa na hizo PhD, ndiposa tukamchagua miaka 15. Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa mwerevu sana, alikuwa Daniel Toroitich arap Moi, ambaye alikuwa mwalimu, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 24. Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa na PhD, ambaye anaitwa Mwai Kibaki, tukamchagua miaka 10. Alafu pakaja mwingine ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 10. Huyu sasa kwa sababu ni mwerevu zaidi, mwerevu zaidi, na mtoto akiwa mwerevu zaidi huwa anaruka mpaka darasa. Ndiposa tunasema wewe ni mwerevu zaidi, ndio tunasema one term. Ukiwa mwerevu zaidi tunakupatia one term, unasonga. Na siku ya leo niwaambie tukiwa hapa, majina haya unaona tukiwa nayo, majina haya tulio nayo kama jina Joe, jina Geshohe, jina Kimani, jina Nyomo, jina Ngugi, jina Methu, jina Sifuna, haya ni majina ya serikali. Jina la mtu yeye ndio huwa anatengeneza mwenyewe. Vile ambavyo ama Bazenga, haya ni majina mtu, majina ya serikali. Jina la mtu ndiye huwa anatengeneza mwenyewe. Kama unasikia unasema ndio yule Alice ambaye ametuacha, yule alikuwa mkarimu. Ndio yule Ngugi ambaye ni mweka hazina. Ndio yule ambaye anaitwa Geshohe ni moderator. Ndiye yule Joe Nyutu ambaye ni seneta wetu. Ndiyo yule Rigathi Gachagua, yule anaongea ukweli. Ndiyo yule Ruto ambaye anaongea uongo. Kwa sababu majina mtu ni huwa anatengeneza. Na sasa kwa sababu ametuambia ni mwerevu sana, wacha nikuulize. Wacha nikuulize kwa sababu hakuelewa vizuri. Sifuna, ukitoka hapa tutakukubalia uende ukutane na yeye. Umwambie nyinyi mlisema mnaenda Canaan. Baada ya yeye kufuatana na baba, sasa anatuambia anaenda Singapore. Singapore hatuendi. Singapore hatuendi. Nimemsikiza hapa ati mbunge ambaye anaitwa Muthoni ametoka huko Lamu. Amesema ya kwamba yeye ako katika serikali na ako katika serikali na hawana stima, ametuambia. Akatuambia ako katika serikali na hawana barabara. Akatuambia msururu wa panya. Lakini nikukumbushe kwa sababu unajua hata msafara wa mamba haukosi burukenge. Wewe unajua. Kwa hivyo huu ni msafara wa mamba. Na Rigathi akiongoza msafara wa mamba, tunajua kutakuwa na burukenge, lakini burukenge hawezi kuzuia sisi tuende safari. Jamani, na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, abariki asisate na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana. Nilipomwita seneta wa Laikipia, mimi nilijua kwamba atakiporomosha Kiswahili hapa mpaka wale ambao walikuwa wamesinzia waweze kuamka, na hivyo ndivyo alivyofanya. Thank you because you have not disappointed my brother Senator John Kinyua. Mimi hata sikuwa nimesikia hiyo methali ati kwamba msururu amesema wa nini? Ehe, wa mamba haukosi nani? Burukenge ameondolea familia ile huzuni ambayo wamekuwa nayo. Na ningetaka nichukue nafasi hii sasa nimuite seneta ambaye kwao hakupatikani wembe na hakupatikani makazi. Yeye anaitwa Seneta wa Nyandarua John Methu.
Asante sana kiongozi wetu Senator wa Murang'a, moderator wetu ambao ametuongoza siku ya leo pamoja na kanisa letu lote. Mheshimiwa kiongozi wetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote ambao wamekuja hapa, watu wa Murang'a, watu wa Kanairo. Bwana Yesu asifiwe. Murang'a oye! Kanairo oye!
Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Kwanza niwashukuru sana kwa wale hawajapatana na mimi. Mimi ndio John Methu. Mimi ndio John Methu. Na mimi natoka kaunti ya Nyandarua. Na huyu Joe Nyutu hapana mtu mzuri. Hakuna vile unaweza kuniita mimi niongee baada ya Senator Kinyua. Kwa sababu Senator Kinyua anaongea Kiswahili mzuri, mimi naongea Kiswahili ya Nyandarua, lakini yote itachanganyika na itaenda sawa sawa. Mimi nataka nilete rambirambi zangu kwa ndugu yangu Bazenga kwa kupotewa na mama. Mambo ambayo umesema kuhusu mama, na nimefurahia sana umesema hata siku zake za mwisho ulipata nafasi ya kukaa na mama na mkazungumza, na nimefurahia sana. Moderator, mimi nilichelewa kidogo kwa sababu mimi nilitoka nyumbani mahali inaitwa Jambini. Na unajua governor wa hapa iko barabara inatoka Jambini inakuja mahali inaitwa Gatura. Hiyo barabara ni kilomita 66.8. Sasa hiyo barabara Uhuru Kenyatta akitoka aliwacha amejenga kilomita 44. Mtu ya kutupeleka Singapore hata kilomita 1 hajajenga, ndio maana mimi nilichelewa. Na nimefurahia sana kwa sababu nimeona watu wengi wa hapa, nyinyi ni wa kanisa yetu ambaye sisi askofu yetu amefika hapa, anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nimeona nyinyi ni wa kanisa yetu na nimefurahia sana. Mimi sijafika kuwa reverend kwa hiyo kanisa, lakini mimi ni deacon. Ndio maana wakati mtu alianza kuleta fujo hapa mliniona nimefika mapema. Ndio nijua nasema maneno gani. Lakini muwasamehe sana. Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili. Ni kweli ama ni uongo? Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto. Ndio maana mimi Rigathi Gachagua nashangaa. Mtu anaitwa William Ruto anatuuliza manifesto. Yeye kwanza hana nafasi ya kutuuliza manifesto yake kwa sababu yeye rafiki yake ya kwanza anaitwa Farouk Kibet alifika class 2. Rafiki yake mwingine anaitwa Oscar Sudi alifika class nursery. Manifesto yetu atasoma akianzia mbele ama nyuma makatikati. Sisi manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. Manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. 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 Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe kabla hujafikisha sisi Singapore. Tunataka tufikishe wewe Sugoi. Niguo kana tiguo. Aende asiende. Na hapa iko mtu mwingine hapa mchokozi sana, anaitwa Senator Sifuna. Sasa Senator Sifuna last week alikuwa huko kwao, mahali walikuwa na Waluya. Waluya walikuwa wanachangamuka. Alikuwa ananitumia clip jioni ati Waluya walisema one term. Sasa amekuja nyumbani ananiambia sasa unajua Waluya walisema huko kwetu na sasa mimi nimekuja hapa kwenu, mimi nataka nisikie hapa kwenu mnasemaje. Sasa hapa kwetu mnasemaje? Hapana, huyu mtu ataniringia tukirudi bunge. Lazima mseme mpaka asikie kabisa. Hapa kwetu tunasemaje? Hapa tunasemaje? Hapa Murang'a tukiongozwa na Gavana Kang'ata tunasemaje? Asanteni sana watu ya Murang'a. Mimi nikimalizia nataka niseme, nimesikia ya hata Gavana Kang'ata amefurahia sana. Hata yeye nimemsikia akisema. Na kama kuna mtu atataka witness ya kusema Kang'ata alisema ni mimi nimeona Kang'ata wewe ni mtu mwelevu. Umesema na umesika na umefuata. Na wewe ni mtu utafika mbinguni kwa sababu unasikiza vizuri. Na wewe ni mtu ya kusikiza ground, ndio maana una smile. Na ndio maana uliandika barua siku ile. Na kama unajua kuandika barua unajua kuingia kwa chama mzuri. Na kama utaingia chama mzuri utaingia chama ya DCP. Na kama utaingia chama ya DCP watu wanaweza kukumbuka. Lakini ukijidanganya kama huyo msichana alikuwa hapa, mambo ambayo imemfanyikia itakufanyikia wewe. Na unajua hata nilisikia sijui ni moderator wa zamani alisema ati iko mtu mwingine pale ati jamba ya Rorere. Mambo imechamuka mpaka mtu mlikuwa mnaita jamba ya Rorere ameshatoroka, hakuna hapa, ameshaenda nyumbani. Moses Kuria hayuko hapa, ameshaenda nyumbani. Mimi nataka tu nijibu Mama Jane Kihara. Amesema hataki, ajui kama Uhuru Kenyatta watu wa Rift Valley wamekutuma, haujajua vizuri kama atasema tufuate Rigathi Gachagua ama atasemaje. Kwa niaba ya watu ya hapa, watu ya Nyandarua, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Kirinyaga, watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, sisi wote